Ugeni huu ulikuwa umekuja kwa lengo kubwa moja la mkakati wa ununuzi wa pamoja wa SADC ambao tunaita SADC Pool Procurement Mechanism System. Na mkakati huu wa ununuzi wa pamoja umeanza muda tangu 2019 ambapo MSD alikuwa amepewa jukumu la kununua na bado unaendelea, na kutokana na changamoto kama vile za COVID na pia ile wanasema tunaita subscription, wala nchi nyingine pia kuingia kwenye huo mfumo uliumba katikati hapa. Kwa hiyo ikabidi sasa SADC Secretariat na MSD tushirikiane kupitia kuangalia kwa nini hatuvuki malengo au hatufiki ambapo tumepanga, pamoja na issue za COVID. Lakini je, kuna kitu gani ambacho tukafanya kikaboresha zaidi, na ni vitu vigapi tumejifunza katika mpango wa SADC ambao tumekuwa tunaufanya kwa miaka kadhaa, ambapo ni nchi tatu zilikuwa zimeshiriki so far. Kwa tulikuwa tumekutana baada ya kazi kubwa iliyofanyika na SADC Secretariat na MSD kwa kupata support ya European Union kuangalia tunafanyaje kuboresha hii SADC Pool Procurement System au SPPS. Kwa kikao hichi kinakuja kupokea taarifa ya ile assessment au mapitio tuliyofanya kuangalia maeneo ya kuboresha. Taarifa hii pia ilikuwa inakuja kuangalia tunaiwekaje MSD sasa kuendelea kuwa mdau mkuu katika ile ushiriki wote, na kuangalia kwamba tuna ile SPPS yote kwa kuwa bado iko hosted hapa, nini kinatakiwa kifanyike kufanya kuboresha. Sasa ile timu ya wataalamu bingwa kushirikiana na sisi tulifanya yale mapitio, yalikuwepo mapendekezo kadhaa ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi ni mwaka mmoja, muda wa kati ni miaka miwili na muda mrefu ni kuanzia miaka mitatu, miwili na kwenda mbele. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi vizuri. Kwa palikuwa na uwasilishaji wa kilichoonekana kama maeneo ambayo yanafanya vizuri na ambayo yana changamoto, na cha pili kikaja kuwasilisha mapendekezo, na ambayo ndio ilikuwa dhima kuu ya kwetu kwamba tunapendekeza nini kifanyike ili mfumo ufanye kazi vizuri. Kama mnavyojua ni mfumo wa SADC, yani nchi za maendeleo za kusini mwa Afrika, na sio kwamba ni mfumo wa MSD. Ni nchi 16 tunaita member state, zote zinashirikiana kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya kwa pamoja. Na sisi tumekabidhiwa jukumu hilo la kuendesha hiyo SADC Pool Procurement System. Kwa hiyo kile kikao kwa tunakubaliana sasa tunafanya nini kuboresha kupitia taarifa ya wataalamu. Na tumepitia, palikuwa na mapendekezo kadhaa kama nilivyowatajia, ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Mapendekezo yote yalipokelewa na tumekubaliana vitu gani vya kupa kipaumbele kwa kuanzia, na sasa tunaelekea kwenye utekelezaji. Lakini kabla ya utekelezaji kuna hatua mbalimbali ambazo zinafikiwa, kwa sababu hili jambo ni la kimataifa, sio la Tanzania peke yake. Kwa namna mapendekezo yetu ya timu ya wataalamu, ambapo tulikuwa na viongozi wa hizi Central Medical Store au Medical Store Department kutoka nchi 16 na wafamasia wakuu na viongozi wengine wa wizara, ni kwamba tulichokipendekeza wapokee kwenye baraza huko kwenye SADC makao makuu, watatengeneza taarifa yao kama baraza, yani timu yao ya wataalamu watawasilisha kule kwao. Wakimaliza itakwenda kwenye baraza la SADC kuwasilisha mapendekezo ambayo tumekubaliana ya kuboresha mfumo. Alafu wale kama watapitisha, then tutapewa ruhusa ya kuendelea na utekelezaji. Kuna vitu ambavyo vinahusiana na mambo tunaita governance, usimamizi wa mfumo mzima. Kuna mambo ya rasilimali fedha na watu, lakini fedha ni muhimu ili mfumo uende vizuri. Kuna mambo ya kuboresha ile tunasema mfumo wa kidigitali ni muhimu sana, kwa sababu tuko nchi mbalimbali, makaratasi hayawezi kufanya kazi vizuri, lazima tuwe na electronic portal platform. Kuna masuala ya hizi tunasema operating guidance au principles au tools za kufanyia kazi, utaratibu wa manunuzi, utaratibu wa malipo, utaratibu wa mawasiliano, utaratibu wa upangaji wa mahitaji, vyote hivyo na namna ya uendeshaji wa ile nani aajiriwe, awe na utamaduni, yani awe na uwezo gani, afanye kazi kwa kupitia vigezo vipi. Vyote hivyo ambavyo tulikuwa tumeviongea pamoja. Na katika kwenda wanasema kwa muda mrefu zaidi huko mbele, tunaangalia kwamba hata ikiwezekana hii SADC Pool Procurement System igraduate,